Timu kadhaa zikijiandaa kwa michuano ya kufuzu mashindano ya Olimpiki Tokyo, Japan mwaka ujao. Timu ya vikapu ya wachezaji wanaoishi na changamoto za maumbile imejizatiti kushiriki na kufuzu mashindano haya. Hii hapa taarifa ya Jeff Mugire.
Japo safari imekuwa ndefu iliyojawa na changamoto chungu nzima, timu ya taifa ya vikapu ya wachezaji wanaoishi na changamoto za maumbile imeendelea na mazoezi yake inapojiandaa kufuzu mashindano ya Olimpiki ya walema Tokyo, Japan mwaka 2020.
Mwaka jana walipoenda huko hatukufanya vizuri, lakini mwaka huu team naona iko na spirit nzuri sana.
Washindi hao mashindano ya Afrika Mashariki ya walema mwaka 2019 wanajisukuma japo kwa moyo na kwa bendera ya taifa, lakini lami za Nairobi si telezi walivyotarajia. Wanakosa hata mahala pa kufanya mazoezi pakiwa tayari pametengiwa shughuli nyinginezo.
So inafika mahali tunaenda kwa jua, tuna train kwa jua. So unakuta wheelchair zetu zinaisha kwa haraka kwa sababu terrain yenye ya nje si the same na hii ya ndani.
Sisi hapa ni wazazi, uko na jukumu ambayo inakungoja nyumbani. Sasa ukikuja hapa, ukiona mtu amejitolea na akakuja hapa, amejitolea kwa roho yake yote.
Wanapoimba mwishoni mwa mazoezi, matumaini yao ni kuzishinda changamoto zinazowaandama ili kuwafikia malengo yao. Mtazamaji, ndio mwanzo safari ya timu hii ya vikapu ya wachezaji wanaoishi na changamoto za maumbile imeanza wanapojiandaa kuelekea Morocco kwa mashindano ya kufuzu michuano ya Olimpiki Tokyo, Japan mwaka 2020. Tunawatakia kila la heri.